Jordan Secondary School iliyopo Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, inayoendeshwa kwa kufuata misingi ya dini ya Kikristo, inatangaza nafasi za masomo kwa ada ya shilingi 600,000 utakayolipa kidogo kidogo kwa awamu. Wasiliana nao kwa simu nambari 0678 4778 69 au 0715 3407 49 na 0655 05 332 32 kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2018. Pia nafasi kwa resitters na QT. Shule hufundisha masomo ya sayansi, sanaa, biashara pamoja na masomo ya kompyuta. Shule ni ya kutwa kwa wanafunzi wa jinsia zote, ila nafasi za bweni ni kwa wasichana tu. Ewe mzazi na mlezi, mpeleke mwanao Jordan Secondary kwa ada nafuu.
Huko katika maeneo ya Kizota, Mji Mwema, Kigamboni, jijini Dar es Salaam, askari wakiwa doria walimkamata mtu mmoja aitwaye Hamisi Stefano mwenye umri wa miaka 43, mkazi wa Kizota, akiwa na pool 998 za madawa ya kulevya aina ya bangi zenye uzito wa kilogramu 30.13, akiwa ameyahifadhi ndani ya pipa kwenye kiroba cha mfuko kwa ajili ya kuficha madawa hayo yasionekane kwa urahisi. Awali taarifa ilipokelewa kuwa mtu huyo ni maarufu kwa biashara hiyo. Katika mahojiano pia mtuhumiwa amekiri kushiriki kufanya biashara ya madawa ya kulevya. Na kupitia hili naendelea kuwaonya wahalifu wa aina zote, wahalifu wa makosa ya jinai, hao wanaotumia silaha kuvunja nyumba, wizi wa aina yoyote, ubakaji na mambo mengine ambayo ni kinyume cha sheria, waache mara moja kufanya hivyo, kwa kuwa ninachokiamini kwa namna tulivyojipanga hakuna atakayefanya hivyo alafu akabaki salama. Lakini kwa watumiaji wa vyombo vya moto ni waase sana waendelee kutii sheria za usalama barabarani, wafuate alama zinazotuongoza. Wenye vyombo vya moto waheshimu watu wengine wanaotumia barabara kwa miguu au kwa usafiri mwingineo, na sana wawe na umakini mkubwa kwenye zebra crossing au kwenye vivuko. Vivuko vile vimewekwa kwa ajili ya kuwasaidia watu kuvuka kutoka upande mmoja wa barabara kwenda upande mwingine. Kitendo cha kutoheshimu alama na ishara zote ambazo zinaonyeshwa barabarani ni mwanzo wa kufanya au kusababisha ajali.